Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni mazingira magumu ambayo Yanga wataenda kukutana nayo Kongo. Yaani huu ni ukweli ambao hatuna sababu ya kuwa nini. Unasema ile mtoto ni kumbembeleza mtoto, si ndio? Ni mazingira ambayo ni magumu. Na mazingira magumu yameanzia kwenye mchezo wa kwanza tu. Unajua Afrika kila timu inategemea kushinda katika uwanja wake wa nyumbani. Ikitokea tofauti, labda kama hujashinda angalau pata hata sare, lakini kutokosa pointi kabisa ni tatizo, kwa sababu mimi nakwambia, usimuona leo hivi Yanga poteza mechi mbili. Of course watu wanaongea lakini hawaongei sana, yes, lakini inakuendea mnakosa nafasi kwa tofauti ya pointi,
Bado wana imani wanaweza wakapindua. Moja.
ndo mnakumbuka tulifanya masiala mechi yetu ile ya kwanza dhidi ya wale nani Al Hilal, na tukafanya masiala kwenye mchezo wetu wa pili dhidi ya MS Alger. Hii leo huwezi kuiona, watu na shout na nini, lakini huko mbele ya safari, na kitu ambacho ni very bad, timu pia imeconcede goli nyingi bila wao kuscore, kwa sababu zishaingia 4, mmefungwa, mnaweza mkagongana point.
Mnaweza mkagongana pointi.
Okay, haya twendeni kwenye head trade,
Nini kitakachoamua baada ya hapo?
Ushakula mbili.
kwa sababu mwisho siku unamuona kama nani huyu nani Al Hilal. Al Hilal ndo kinara kundi, ana point 6. Anaweza ndo point zake kashamaliza. Labda tuseme anaenda yule nani MC Alger anaenda nani wa kuungana naye sasa?
Ana pointi 4.
Ndo atafutwa Al Hilal. Al Hilal ana point 6, Yanga ana point 6. Magoli sawa, head trade. Na Yanga labda Yanga amekutana na Al Hilal Mauritania.
Ushapasuka.
Kwa sababu Yanga tena Mauritania. Yanga kaibuka na ushindi wa goli 1-0. Ina maana head trade nyinyi hammo.
Tayari amewashinda.
Yes.